Hayati Dr. Magufuli alizikwa kijijini kwake Chato mkoani Geita tarehe 26 Machi mwaka 2021. Na ibara ya 19 ya katiba inasema uongozi wa kiongozi utakoma iwapo kiongozi atafariki. Na fungu la 9 la kanuni za uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi naeleza, kifungu kinasema kwamba uchaguzi wa kujaza nafasi zilizoachwa wazi, nafasi ya uongozi itakuwa imeachwa wazi endapo limetokea mojawapo kati ya matukio yafuatayo kumhusu kiongozi aliyekuwa ameshika nafasi hiyo. Kifungu B cha fungu hilo kinasema ikiwa amefariki dunia. Yote mawili haya, katiba na kanuni, yanaonyesha kwa nini tumelazimika kufanya na kutangaza kwamba nafasi ziko wazi. Na wengine wanaweza kuhoji kwamba mbona mkutangaza ili tujaze fomu? Katiba inasema nafasi ambazo mgombea haombi kwa kujaza fomu ni tatu: mwenyekiti, makamu mwenyekiti. Wengine wote tutajaza fomu ya kuomba. Na kamati kuu imefanya kazi yake, imetimiza wajibu wake, imependekeza kwa Halmashauri Kuu ya Taifa katika kikao chake cha tarehe 29 jina la mwanachama atakayeteuliwa kuwa mgombea wa nafasi ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kama alivyosema ibara ya 101 ya Katiba ya Chama cha Mapinduzi kifungu kile cha 12A ambacho kinasema unapofika wakati wa uchaguzi, Halmashauri Kuu ya Taifa itashughulikia mambo yafuatayo: A, kuteua jina la mwanachama atakayesimama katika uchaguzi wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kazi hiyo imekamilika jana. Na jina la anayependekezwa litatamkwa wakati utakapofika wa kupiga kura kutokana na azimio la Halmashauri Kuu ya Taifa litakalofikishwa kwenu. Wakati wa kuomba uongozi mwaka 2015 ndio awamu ya tano imeingia madarakani. Kulikuwa na mgombea na mgombea mwenza, na wawili hawa walizunguka nchi nzima kutangaza mambo ambayo Chama cha Mapinduzi kingeyafanya katika miaka mitano hiyo 2015 hadi 2020. Wawili hawa walikuwa ni Dr. John Pombe Magufuli kama mgombea na mgombea mwenza akiwa Samia Suluhu Hassan. Katika kipindi hicho cha miaka mitano walifanya kazi nzuri sana. Kwa uthibitisho, ilipoingia 2020, wawili hawa waliungwa mkono na wapiga kura kwa asilimia zipatazo 85. Maana yake ni kwamba wananchi walikubali kazi yao walioifanya wawili hao. Pia waheshimiwa wabunge wote katika majimbo yao walitangaza kazi hiyo moja tu ya nini chama kingefanya katika miaka mitano. Ndio maana wabunge katika majimbo yao waliorudi Walioshinda na kuwa wabunge kwa kutangaza ahadi za CCM ni zaidi ya 90% ya majimbo yote. Kwa kweli wawili hawa viongozi urais, ofisi ya urais hii, wameonyesha, wamejenga heshima kubwa sana ya chama chetu na nchi yetu. Na bahati mbaya Mungu ameamua kumchukua mgombea aliyekuwa rais wetu. Sisi binadamu tuna mipango yetu na Mungu ana mipango yake. Hatukuwa na uwezo wa kuingilia mipango ya Mungu. Ndio maana leo tumekutana hapa, kwanza kupeana pole, na pili kusema sasa tunafanyaje baada ya hapo. Lazima tumchague mmoja atakayependekezwa na Halmashauri Kuu ya Taifa kwa kupitia azimio lake kwa nafasi hiyo ya urais wa nchi. Na kutokana na kifo hicho na baadhi ya viongozi wetu wa mikoa, wilaya, kata, matawi wameaga dunia katika kipindi hiki cha utekelezaji wa ilani hii. Ninaomba tujipe muda, tusimame kwa dakika moja tu waombee kwa Mwenyezi Mungu. Karibu. Asante. Raha ya milele umpe Bwana. Inna ilahi wa inna ilaihi rajiun. Asanteni sana. Bila shaka wajumbe mmepata kitabu kilichoandikwa wasifu wa mgombea wa nafasi ya mwenyekiti. Nitaomba hebu mpitie muone kazi kubwa aliyoifanya kwa ajili ya nchi hii na hata kimataifa, huyo tutakayempendekeza kwenu. Naomba niwashukuru sana kwa kuja kwenu na niwape pole kwa safari, na tunapeana pole kwa kumkosa kiongozi wetu mkuu, lakini hatuwezi basi tukakaa chini, basi amefariki, sasa tunafanyaje? Tuna la kufanya, la kuchagua atakayechukua kijiti ili kuendeleza kazi walioianza ya awamu ya pili ya kipindi cha awamu ya tano, sehemu ya pili ya kipindi cha awamu ya tano. Imefanywa kazi karibu miezi nusu mwaka tu, hiyo walioahidi katika mwaka 2020. Bado miaka 4 ya kukamilisha hiyo kazi tangaza, na Halmashauri Kuu ya Taifa ilipitisha hiyo ilani ili wakasema hizi kazi tutazifanya, mtupe nafasi, na wananchi wakasema ndio, mkafanye hizo, tunawapa nafasi. Basi natamka kama mwenyekiti wa kikao, sio mwenyekiti wa chama, kwamba kikao kimefunguliwa rasmi. Asante sana.
Makofi mengi sana kwa mwenyekiti wa kikao chetu mzee.